Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu katika Patakatifu. Kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako Baba, tukiomba msamaha wa dhambi. Baba, utusamehe mahali pote ambapo tumekukosea, utuoshe na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na uwe pamoja nasi tunapoendelea kujifunza huduma ya patakatifu, yaani uchumi wa wana wa Israeli na jinsi unavyotusaidia kujua kafara ya Kristo. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Somo la leo ni somo la 526. Nasema huduma ya patakatifu, yaani sadaka za dhambi, na hili ni somo la 9. Fungu la maandiko matakatifu ni kutoka katika Danieli 8:13 na 14, ambapo anasema, ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine, akamuuliza huyo aliyenena, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi? Kamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapo takaswa. Leo ni somo la 9 linalosema sadaka za dhambi. Asema sadaka na sadaka za dhambi zina jina moja kwa Kiebrania. Sadaka ya dhambi ilihusishwa kwa karibu sana na dhambi kiasi kwamba majina yao yalifanana. Wakati Hosea anaposema kuhusu makuhani hujilisha dhambi ya watu wangu, neno hilo hilo chata linatumika kama linavyotumika mahali pengine kwa sadaka ya dhambi kulingana na Hosea sura ya 4 mstari wa 8. Sadaka za dhambi zinatajwa kwa mara ya kwanza kuhusiana na kuwekwa wakfu kwa Haruni na wanawe, Kutoka 29 mstari wa 14. Hata hivyo hazijatajwa kama kitu fulani kipya. Kwa hivyo inaweza kuchukuliwa kirahisi kwamba sadaka za dhambi zilikuwa tayari zipo wakati huo. Ikumbuke kwamba sadaka za dhambi zilitosha tu kwa dhambi zilizofanywa kwa kutojua.
Kulingana na Walawi sura ya 4 mstari wa 2, wa 13, wa 22 na wa 27. Zilihusu dhambi za makosa, kuchanganya au matendo ya haraka ambayo mtenda dhambi hakujua wakati huo, lakini ambayo baadaye aliijua. Hazikutoa kwa ajili ya dhambi zilizofanywa kwa makusudi, kwa kujua na kwa kuendelea. Wakati Israeli walipotenda dhambi kwa makusudi, kama vile katika kuabudu ndama wa dhahabu na kwa ukaidi kukataa rehema ya Mungu, Musa aliwaita watubu na adhabu ilitolewa. Wakaanguka watu wapata 3,000 siku hiyo, kulingana na Kutoka sura ya 32 mstari wa 28. Kuhusu dhambi ya makusudi au ya kiburi, sheria inasomeka hivi: lakini mtu afanyaye neno lolote kwa kusudi, kama ni mzalia, kama ni mgeni, huyo amtukana Bwana, na mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake, kwa sababu amelidharau neno la Bwana na kuyavunja maagizo yake. Mtu huyo atakatiliwa mbali, uovu wake utakuwa juu yake. Hesabu 15 mstari wa 30 na wa 31. Hata hivyo, kuna mambo mengine yasiyo ya kawaida katika sheria hii ambayo yatazingatiwa katika sura ya sadaka za hatia. Sura ya 4 ya Mambo ya Walawi inazungumzia suala la sadaka za dhambi. Aina nne za wakosaji zimetajwa. Kuhani aliyepakwa mafuta, mistari ya 3 hadi 12. Kusanyiko lote, mistari ya 13 hadi 21. Mtawala, mistari ya 22 hadi 26. Mmoja wa watu wa kawaida, mistari ya 27 hadi 35. Sadaka zilizohitajika hazikuwa sawa katika visa vyote, wala damu haikutupwa kwa njia ile ile. Ikiwa kuhani aliyetiwa mafuta alitenda dhambi kwa kadiri ya dhambi ya watu, au kama vile American Revised Version inavyosema, ili kuwaletea watu hatia, alipaswa kumleta ng'ombe dume mchanga asiye na dosari kwa Bwana kwa ajili ya sadaka ya dhambi. Mambo ya Walawi sura ya 4 mstari wa 3. Ikiwa kusanyiko lote la Israeli lilitenda dhambi bila kujua, pia walipaswa kumtoa ng'ombe dume mchanga kwa ajili ya dhambi na kumleta mbele ya hema ya kukutania. Mstari wa 14. Ikiwa mmoja wa watawala alitenda dhambi, alipaswa kumleta mbuzi dume asiye na dosari. Mstari wa 23. Ikiwa mmoja wa watu wa kawaida alitenda dhambi bila kujua, alipaswa kumleta mbuzi mke mkamilifu. Mstari wa 28. Ikiwa hakuweza kumleta mbuzi mke, angeweza kumleta mwana kondoo mke. Mstari wa 32. Katika kila kisa, mtenda dhambi alipaswa kutoa sadaka, kuweka mkono wake juu ya kichwa cha mnyama na kumchinja. Wakati kusanyiko lote lilipotenda dhambi, kusanyiko lilipaswa kutoa sadaka na wazee walipaswa kuweka mikono yao juu ya kichwa cha ng'ombe dume. Katika mpangilio wa damu kuna tofauti ambayo inapaswa kuzingatiwa. Ikiwa kuhani aliyepakwa mafuta alitenda dhambi na kumleta ng'ombe wake na kumchinja, kuhani anapaswa kuchovya kidole chake katika damu na kunyunyiza damu mara saba mbele za Bwana, mbele ya pazia la patakatifu. Mstari wa 6. Pia anapaswa kuweka baadhi ya damu kwenye pembe za madhabahu ya uvumba mzuri mbele za Bwana iliyoko ndani ya hema ya kukutania, na kuimimina damu yote ya ng'ombe chini ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa iliyo mlangoni pa hema ya kukutania. Mstari wa 7. Maagizo haya ni maalum. Mahali alipouawa, kuhani alitega damu na sehemu yake ilipelekwa kwenye chumba cha kwanza cha patakatifu.
Hapo damu ilinyunyizwa mara saba mbele za Bwana, mbele ya pazia la patakatifu, na pia kuweka kwenye pembe za madhabahu ya uvumba mzuri iliyokuwa katika chumba cha kwanza. Damu iliyobaki ilimwagwa chini ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa katika ua. Wakati mkutano wote ulipotenda dhambi, damu ilimwagwa kwa njia ile ile. Sehemu yake ilipelekwa kwenye chumba cha kwanza cha patakatifu na kunyunyiziwa mbele ya pazia. Pembe za madhabahu ya uvumba ziliguswa na damu, na damu iliyobaki ilimwagwa chini ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa nje ya ua. Mstari wa 18. Wakati mtawala alipotenda dhambi, damu ilimwagwa tofauti. Rekodi inasema kuhani atachukua sehemu ya damu ya sadaka ya dhambi kwa kidole chake na kuitia kwenye pembe za madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa na kuimimina damu yake chini ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Mstari wa 25. Katika hali hii damu haikuingizwa ndani ya patakatifu na kunyunyizwa mbele ya pazia. Iliwekwa kwenye pembe za madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa katika ua, na iliyobaki ilimwagwa chini ya madhabahu hiyo hiyo. Vivyo hivyo ilifanywa na damu wakati mmoja wa watu wa kawaida alipotenda dhambi. Damu iliwekwa kwenye pembe ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa na iliyobaki ikamwagwa chini ya madhabahu. Mstari wa 30 na wa 34. Katika kila kosa, katika kila moja ya visa hivi mafuta yaliondolewa kwenye mzoga na kuteketezwa juu ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Mstari wa 8 hadi wa 10, wa 19, wa 26, wa 31 na wa 35. Hata hivyo, mzoga ulitendewa tofauti katika visa tofauti. Ikiwa kuhani aliyetiwa mafuta alitenda dhambi, ngozi ya ng'ombe dume na nyama yake yote pamoja na kichwa chake na miguu yake na matumbo yake na mavi yake, huyo ng'ombe dume mzima atamchukua nje ya kambi hadi mahali safi ambapo majivu humwagwa na kumchoma juu ya kuni kwa moto. Mahali ambapo majivu humwagwa atateketezwa. Mstari wa 11 na wa 12. Vivyo hivyo ilipaswa kufanywa na mzoga wa ng'ombe dume aliyetolewa kwa ajili ya sadaka ya dhambi ya mkutano wote. Mzoga ulichukuliwa nje ya kambi hadi mahali safi na hapo ukateketezwa juu ya kuni kwa moto. Mstari wa 21. Hakuna maagizo katika sura inayozingatiwa kuhusu kile kilichofanywa na mzoga wakati mkuu au mmoja wa watu wa kawaida alipotenda dhambi. Hata hivyo, katika sura ya 6 ya Mambo ya Walawi, katika sheria ya sadaka ya dhambi, yanapatikana maagizo zaidi. Mahali ambapo sadaka ya kuteketeza huchinjwa, ndipo sadaka ya dhambi huchinjwa mbele za Bwana. Ni takatifu sana. Kuhani anayeitoa kwa ajili ya dhambi ndiye atakayeila. Italiwa katika mahali patakatifu, katika ua wa hema ya kukutania. Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 25 na wa 26. Kauli hii inaangazia kuhani aliyetoa sadaka ya dhambi alipaswa kuila. Alipaswa kuila katika mahali patakatifu, katika ua wa hema ya kukutania. Mstari wa 29 unasema, wanaume wote miongoni mwa makuhani watakula, ni takatifu sana. Hata hivyo, kuna tofauti katika hili. Sadaka yoyote ya dhambi ambayo damu yake yoyote huletwa ndani ya hema ya kukutania ili kufanya upatanisho katika mahali patakatifu haitaliwa, itateketezwa kwa moto. Mstari wa 30. Itakumbukwa kwamba wakati kuhani aliyepakwa mafuta Au kusanyiko lote lilipotenda dhambi, damu ilipelekwa kwenye chumba cha kwanza cha patakatifu na hapo ikanyunyiziwa mbele ya pazia. Sehemu ya damu pia iliwekwa kwenye pembe za madhabahu ya uvumba katika mahali patakatifu. Katika visa hivi damu ililetwa ndani ya hema ya kukutania katika mahali patakatifu. Kwa hivyo visa hivi viwili vinarejelewa katika kauli hii: sadaka ya dhambi yoyote ambayo damu yake yoyote huletwa ndani ya hema ya kukutania ili kupatanishwa nayo katika mahali patakatifu haitaliwa, itateketezwa kwa moto. Wakati kuhani aliyepakwa mafuta au kusanyiko lote lilipotenda dhambi, damu ilipelekwa mahali patakatifu. Nyama haikuliwa, lakini mzoga ulitolewa nje ya kambi na kuchomwa moto. Wakati mkuu au mmoja wa kusanyiko alipotenda dhambi, damu iliwekwa kwenye pembe za madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa, na iliyobaki ilimiminwa chini ya madhabahu. Nyama haikuchomwa juu ya madhabahu wala haikutolewa nje ya kambi ili kuteketezwa kama ilivyokuwa kwa ng'ombe dume. Ilitolewa kwa makuhani ili kuliwa mahali patakatifu. Kwamba mpangilio huu haukuwa amri ya kiholela bila maana yoyote maalum ni wazi kutokana na tukio lililoandikwa katika sura ya 10 ya Mambo ya Walawi, mistari ya 16 na 18 inasomeka: Musa alimtafuta kwa bidii mbuzi wa sadaka ya dhambi, na tazama, alikuwa ameteketezwa. Akawakasirikia Eleazari na Ithamari wana wa Haruni waliobaki hai, akisema, kwa nini hamkula sadaka ya dhambi katika patakatifu? Kwa kuwa ni takatifu sana, naye Mungu amewapa ninyi ili kuchukua uovu wa mkutano na kuwafanyia upatanisho mbele za Bwana. Tazama, damu yake haikuletwa ndani ya patakatifu, iliwapasa kuila katika patakatifu kama nilivyoamuru. Msomaji anakumbuka kwamba wakati wowote ng'ombe dume alipotumika kama sadaka ya dhambi, kama ilivyokuwa kwa makuhani watiwa mafuta au wa mkutano wote, mzoga ulitolewa nje ya kambi na kuchomwa moto. Hata hivyo, sivyo kwa upande wa mbuzi au mwana kondoo. Wakati mkuu au mmoja wa watu wa kawaida alipotenda dhambi, damu ya mbuzi au mwana kondoo haikupelekwa mahali patakatifu, lakini nyama ililiwa na makuhani. Mistari iliyonukuliwa hapo awali inatoa sababu ya hili. Mungu amewapa ninyi nyama hii ili kuchukua uovu wa mkutano, ili kuwafanyia upatanisho mbele za Bwana. Kulingana na hili, makuhani kwa kula nyama walijichukulia uovu wa mkutano, yaani walibeba dhambi za watu. Sababu iliyotolewa ya kula nyama ni hii: damu yake haikuletwa ndani ya patakatifu, iliwapasa kuila mahali patakatifu kama nilivyoamuru. Wakati damu ilipoletwa ndani ya chumba cha kwanza cha patakatifu, haikuwa lazima kula nyama. Lakini ikiwa damu haikuletwa ndani ya patakatifu, makuhani walipaswa kula nyama hiyo, na katika kuila walipaswa kubeba uovu wa mkutano. Kwa hivyo dhambi zilihamishwa kutoka kwa watu hadi kwa kuhani, from the people to the priesthood. Baadhi wamekuwa na shaka kuhusu kama dhambi iliwahi kuhamishiwa kwenye hema la kukutania kwa njia ya damu na kama inawezekana mtu kubeba dhambi za mwenzake. Kesi iliyo mbele yetu ni ya mwisho. Ama damu lazima iletwe ndani ya patakatifu na hapo ikanyunyiziwe mbele ya pazia, la sivyo nyama lazima iliwe.
Mungu amewapa ninyi kubeba uovu wa mkutano ili kufanya upatanisho kwa ajili yao mbele za Bwana. Katika kula nyama hiyo, makuhani walijichukulia dhambi ambazo kwa kuwekea mikono na kwa kukiri zilihamishwa kutoka kwa mwenye dhambi hadi kwa mnyama. Kula nyama hiyo hakukuwa lazima katika visa ambapo damu ililetwa ndani ya patakatifu. Katika visa kama hivyo, dhambi ziliondolewa kwa ufanisi kwa kubeba damu ndani ya patakatifu na kuinyunyizia mbele ya pazia. Mzoga ulipelekwa nje ya kambi, mahali safi, na kuchoma moto hapo. Mwendelezo wa tukio hili kama ilivyoandikwa katika mistari ya 19 na 20 ya sura ya 10 pia unavutia. Haruni, Eleazari na Ithamari hawakuwa wamekula nyama ya sadaka ya dhambi kama walivyopaswa kufanya. Haruni alielezea uvunjaji wao wa utaratibu kwa kusema kwamba msiba ulikuwa umempata. Wawili kati ya wanawe wakiwa wamekunywa divai waliuawa walipokuwa wakihudumu mbele za Bwana, kama ilivyoandikwa katika sehemu ya kwanza ya sura ya 10. Haruni na wanawe wawili waliobaki inaonekana hawakuwa na hatia kabisa, ingawa labda hawakunywa divai, labda walikuwa katika wasiwasi kuhusu haki ya hukumu iliyowajia ndugu zao na makuhani wenzao. Katika hali hiyo, hawakuhisi kwamba wangeweza kubeba dhambi za mtu mwingine yeyote. Walikuwa na vya kutosha kubeba zao. Ilikuwa kwa hili akilini, Haruni aliuliza, kama ningalikula sadaka ya dhambi leo, je, ingekubalika machoni pa Bwana? Musa aliposikia hayo aliridhika. Mistari ya 19 na 20. Kutokana na hili tunaweza kufikia hitimisho sahihi kwamba Mungu hakutarajia makuhani kula sadaka ya dhambi na hivyo kubeba dhambi za watu isipokuwa wao wenyewe walikuwa safi. Iweni safi ninyi mnaobeba vyombo vya Bwana. Kwa hiyo walitakiwa kuwa wasafi ndio waweze kula hiyo nyama, maana unabeba dhambi ya mwingine. Kama ilivyoelezwa hapo juu katika utafiti wa kina wa miaka ya mwisho ambao umetolewa kwa sehemu nyingi za Biblia, shaka imetolewa kuhusu suala la uhamisho wa dhambi. Ingawa ni wazi kwamba katika kila kisa mwenye dhambi alipaswa kuweka mikono yake juu ya dhabihu, inakataliwa kwamba hii ilionyesha ama ungamo au uhamisho wa dhambi. Hata hivyo, ni lazima ikubaliwe kwamba jambo fulani lilimtokea mtu aliyeleta sadaka yake ya dhambi. Katika kila kisa kilichotajwa katika sura ya 4 ya Mambo ya Walawi, isipokuwa ile ya kuhani aliyetiwa mafuta, inasemekana kwamba upatanisho ulifanywa na kwamba dhambi itasamehewa. Mambo ya Walawi sura ya 4 mstari wa 20, mstari wa 26, wa 31 na 35. Mtu huyo alisamehewa dhambi yake na akaenda zake akiwa huru. Hata hivyo, haikuwa kwa mtu huyo pekee kwamba jambo fulani lilitokea. Kwa maana fulani, makuhani walikuja kubeba dhambi ambazo mtu huyo alikuwa amebeba hapo awali. Mtu huyo alikuwa ametenda dhambi, alikuwa amekiri dhambi yake na kusamehewa, lakini sasa makuhani wanabeba dhambi hiyo. Uhamisho huo ulifanywaje? Hitimisho linaonekana wazi. Mtu huyo mwenye dhambi alikuwa ameweka mikono yake juu ya mnyama asiye na hatia. Alikuwa amekiri dhambi yake, na hiyo kwa mfano alihamisha dhambi yake kwa mnyama huyo. Akiwa mwenye dhambi au angalau alifanywa kubeba dhambi, mnyama huyo aliuawa. Kuhani alipokula nyama alijitwika mwili wenye dhambi na hivyo akabeba maovu ya mkutano. Zaidi, hatia ilihamishwa siku ya upatanisho imeelezwa wazi wazi.
Haruni ataweka mikono yake yote miwili juu ya kichwa cha mbuzi aliye hai na kuungama juu yake maovu yote ya wana wa Israeli na makosa yao yote na dhambi zao zote, na kuziweka juu ya kichwa cha mbuzi na kumpeleka jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wa 31. Hapa imeelezwa wazi wazi kwamba Haruni ataweka mikono yake juu ya kichwa cha mbuzi, kwamba ataungama juu yake dhambi za wana wa Israeli na kwamba ataweka dhambi hizi juu ya kichwa cha mbuzi. Je, hatuwezi kuamini kwamba hii ndiyo maana hasa katika kisa cha sadaka ya dhambi iliyotajwa katika sura ya 4 ya Mambo ya Walawi, kwamba kwa namna fulani makuhani walikuja kubeba uovu wa mkutano? Ni wazi. Kauli hiyo inasisitiza sana. Pia ni wazi kwamba ilikuwa kupitia kula nyama ndipo walijitwika dhambi hiyo wenyewe. Dhambi hii bila shaka haikuwa dhambi ya mnyama, bali ya mtenda dhambi aliyeleta sadaka yake ya dhambi kwa madhumuni ya msamaha. Hoja inaonekana kamili. Mtenda dhambi awali alibeba dhambi zake, sasa makuhani wanazibeba. Walizipokea kwa kula nyama ya mnyama. Kwa hivyo tunashikilia kwamba Biblia inafundisha fundisho la uhamisho wa dhambi, fundisho la uhamisho wa dhambi. Kuwekewa mikono kwa mtenda dhambi kuwekewa mikono kwa mtenda dhambi juu ya sadaka bila shaka kulikuwa na maana pana zaidi, hasa katika kesi ya sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Baada ya mtenda dhambi kukiri na kusamehewa, aliletwa katika ushirika na Mungu wake. Uelewa wazi wa ukweli huu ni muhimu kwa ufahamu wa dhabihu zinazohusika. Sadaka za dhambi zilitumika katika visa vingine mbali na vile vilivyotajwa katika sura ya 4 ya Mambo ya Walawi. Mfano wa hili ni kuwekwa wakifu kwa Haruni na wanawe kama ilivyoandikwa katika sura ya 8 ya Mambo ya Walawi. Hata hivyo, ikumbukwe hapa kwamba ni Musa anayefanya sherehe hiyo na si kuhani. Haruni na wanawe kwa kweli huweka mikono yao juu ya kichwa cha ng'ombe dume kwa ajili ya sadaka ya dhambi na kumchinja, lakini ni Musa anayetoa damu na kuiweka juu ya pembe za madhabahu pande zote. Ikumbukwe pia kwamba katika hali hii, badala ya kuchafua madhabahu, damu huitakasa. Musa alichukua damu akaiweka juu ya pembe za madhabahu pande zote kwa kidole chake, akaitakasa madhabahu, akamimina damu chini ya madhabahu na kuitakasa ili kufanya upatanisho juu yake. Mambo ya Walawi 8:15. Baada ya kumaliza siku 7 za kuwekwa wakfu kwa Haruni, sadaka ya dhambi iliamriwa. Haruni alipaswa kuchukua ndama mchanga kwa ajili ya sadaka ya dhambi kwa ajili yake mwenyewe kabla ya kuanza huduma zake kwa ajili ya watu. Kwa hiyo Haruni akaenda madhabahuni akamchinja ndama wa sadaka ya dhambi aliyekuwa kwa ajili yake mwenyewe. Wana wa Haruni wakamletea damu, naye akachovya kidole chake katika damu, akaitia kwenye pembe za madhabahu, akamimina damu chini ya madhabahu. Mambo ya Walawi sura ya 9 mstari wa 8 na wa 9. Na nyama na ngozi akaviteketeza kwa moto nje ya kambi. Mambo ya Walawi sura ya 9 mstari wa 11. Kulikuwa na nyakati nyingine ambapo sadaka za dhambi zilihitajika. Baada ya kujifungua, njiwa mchanga au njiwa tetele alipaswa kuletwa kwa ajili ya sadaka ya dhambi. Mambo ya Walawi sura ya 12 mstari wa 6 hadi wa 8. Katika visa vya unajisi, mnadhiri alipaswa kutoa njiwa tetere au njiwa mdogo kwa ajili ya sadaka ya dhambi. Hesabu sura ya 6 mstari wa 10. Pia siku za kujitenga zilipotimia, mnadhiri alipaswa kuleta mwana kondoo mmoja jike wa mwaka mmoja asiye na dosari kwa ajili ya sadaka ya dhambi. Huo ni mstari wa 4 wa 14. Wakati wa kuwekwa wakifu na kutakaswa kwa Walawi, ng'ombe dume mchanga alihitajika kwa ajili ya sadaka ya dhambi. Hesabu sura ya 8 mstari wa 8 na wa 12. Sadaka ya dhambi ilihitajika wakati wa sikukuu ya mwezi mpya. Hesabu 28 mstari wa 15. Wakati wa Pasaka mstari wa 22, wakati wa Pentekoste mstari wa 30, siku ya kwanza ya mwezi wa saba Hesabu 29 mstari wa 5, siku ya 10, 15 na 22 pia mstari wa 10 hadi wa 38. Ibada ya ndama mwekundu inastahili kuzingatiwa kwa njia maalum. Ilitofautiana kwa njia nyingi na sadaka za kawaida za dhambi, lakini ilitumikia kusudi lile lile. Hesabu 19 mstari wa 9 inasema ni utakaso wa dhambi. Neno lililotumika hapa ni lile lile linalotumika mahali pengine kwa sadaka ya dhambi. Toleo lililorekebishwa la Marekani linasomeka ni sadaka ya dhambi. Kwa hivyo tunajumuisha ndama mwekundu miongoni mwa sadaka za dhambi zilizoamuliwa na Mungu. Israeli iliamriwa kuleta ndama mwekundu asiye na doa wala dosari na kumpa Eleazari kuhani. Hesabu 19 mstari wa 2 na wa 3. Kuhani alipaswa kumleta ndama huyo nje ya kambi na kumfanya mtu amchinje mbele yake. Kisha kuhani alipaswa kuchukua damu kwa kidole chake na kunyunyiza damu kuelekea hema ya kukutania mara saba. Mstari wa 4. Baada ya hili kufanywa, mtu alipaswa kumchoma ng'ombe huyo mbele ya Eleazari. Ngozi yake na nyama yake na damu yake pamoja na mavi yake atayateketeza. Mstari wa 5. Wakati ng'ombe huyo alipokuwa akiteketezwa hivyo, kuhani alipaswa kuchukua mti wa mwerezi na hisopo na sufu nyekundu na kuvitupa katika huo moto unaomchoma ng'ombe. Mstari wa 6. Kisha kuhani alipaswa kufua nguo zake, kuoga mwili wake na kurudi kambini na kuwa najisi hadi jioni. Mstari wa 7. Baada ya hayo, mtu aliyekuwa safi angekusanya majivu ya ng'ombe huyo na kuyaweka nje ya kambi mahali safi. Yangekuwa maji ya utakaso, ni utakaso wa dhambi. Mstari wa 9. Nasikia jamani? Majivu yaliyohifadhiwa kwa njia hiyo yangetumika katika aina fulani za uchafu kama vile kugusa maiti. Katika hali kama hiyo, majivu yangechukuliwa na maji ya mkondo yatawekwa ndani ya chombo, na mtu safi atachukua hisopo na kuitia ndani ya maji na kuinyunyizia juu ya hema na juu ya vyombo vyote na juu ya watu waliokuwapo na juu yake aliyegusa mfupa au mtu aliyeuawa au maiti au kaburi. Na mtu safi atamnyunyizia mtu asiye safi siku ya tatu na siku ya saba, na siku ya saba atajitakasa na kufua nguo zake na kuoga kwa maji, naye atakuwa safi jioni. Hesabu sura ya 19 mstari wa 17 hadi wa 19. Itakumbuka kwamba ingawa sherehe hii ilikuwa utakaso wa dhambi, hakuna damu kama hiyo iliyotumika katika kumtakasa mtu huyo kutokana na unajisi wake. Wakati pekee ambao matumizi ya damu yanatajwa ni wakati wa kuuawa kwa ng'ombe, wakati makuhani walipochukua damu na kunyunyizia mara saba mbele ya hema ya kutania. Mstari wa 4. Hata hivyo, katika matumizi kwa mtu binafsi hakukuwa na kunyunyizia damu. Umesikia jamani? Pia ikumbuke kwamba ndama huyo hakuuawa ndani ya mipaka ya ua wa hema ambapo dhabihu zingine ziliuawa. Damu haikuingizwa ndani ya hema, damu haikunyunyiziwa mbele ya pazia, haikuwekwa kwenye pembe za madhabahu ya uvumba, haikuwekwa kwenye pembe za madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa, wala haikumwagwa kwenye madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Haikugusa moja kwa moja mahali patakatifu wala madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Katika ibada ya utakaso ilihitajika kwamba mtu safi atoe huduma.
Jambo lingine ni kwamba utakaso huu hakuwafaa tu wana wa Israeli bali pia mgeni. Itakuwa kwa wana wa Israeli na mgeni akaye kati yao kuwa amri ya milele. Mstari wa 10. Inaweza kuwa vyema kuzingatia kauli iliyoandikwa katika Hesabu 19 mstari wa 13 kwamba maskani ilikuwa najisi ikiwa mtu hakujitakasa. Kila mtu atakayegusa maiti ya mtu aliyekufa asijitakase, anaitia unajisi maskani ya Bwana. Lakini mtu ambaye atakuwa najisi asijitakase, mtu huyo atakatiliwa mbali na mkutano, kwa sababu amepatia unajisi patakatifu pa Bwana. Maji ya farakano hayakunyunyiziwa juu yake, yeye ni najisi. Hesabu 19 mstari wa 13 hadi wa 20. Kwamba patakatifu palichafuliwa kwa kukiri dhambi na kunyunyiziwa damu kunakubaliwa na wote. Hapa kauli inatolewa kwamba mtu aliye asiyejitakasa ambaye hakiri dhambi yake anachafua patakatifu pa Bwana. Umuhimu wa mafundisho wa kauli hii haupaswi kupuuzwa. Sherehe ya mara kwa mara ya ndama mwekundu ina umuhimu mkubwa kwa mwanafunzi mcha Mungu wa neno la Mungu. Utakaso kutoka dhambini unatimizwa hapa kwa kutumia maji ambayo majivu kutoka kwa ndama aliyechinjwa yamewekwa. Utakaso huu ni kwa mgeni na pia kwa wana wa Israeli. Huduma yake iko nje ya kambi, mbali na ibada ya kawaida ya Yehova, na haihusiani moja kwa moja na mzunguko wa kawaida wa huduma ya patakatifu. Ni sherehe hii ambayo mwandishi wa Waebrania anarejelea anaposema, kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitolea nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itausafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Waebrania sura ya 9 mstari wa 13 na wa 14. Sala ya Daudi ni unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Zaburi ya 51 mstari wa 7. Matumizi sawa ya maji kwa madhumuni ya utakaso yametajwa katika sura ya 5 ya kitabu cha Hesabu. Katika kesi ya dhambi fulani, kuhani atatwaa maji matakatifu katika chombo cha udongo na katika vumbi lililo sakafuni mwa maskani. Kuhani atatwaa na kuyatia ndani ya maji. Mstari wa 17. Maji matakatifu yaliyoandaliwa kwa njia hiyo yanaitwa maji machungu katika mistari ya 18, 19 na 23. Ingawa si lazima kueleza kwa undani kuhusu sherehe ya kuhuzunisha iliyotajwa katika sura hii, tunaelekeza umakini kwenye mstari wa 23. Kuhani alipaswa kuandika laana hizi katika kitabu na kisha kuzifuta kwa maji machungu. Ingawa damu imetajwa katika Agano la Kale kama utakaso wa dhambi, maji yametajwa kwa njia ile ile. Birika lililokuwa mbele ya maskani, maji yaliyotumika katika sherehe ya ndama mwekundu, maji machungu yaliyotumika kufuta dhambi kama ilivyoandikwa katika sura ya 5 ya Hesabu, yanashuhudia matumizi ya maji kwa ajili ya utakaso wa sherehe. Kuhusu Kristo imeandikwa, huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu. Yesu Kristo, si kwa maji tu, bali kwa maji na damu. Yohana wa kwanza 5:6. Wakati wa kusulubiwa, mmoja wa askari alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona alishuhudia, na ushahidi wake ni kweli, na yeye anajua kwamba anasema kweli hii kweli, ili mpate kuamini.
Yohana 19 mstari wa 34 na wa 35. Maji ya ubatizo, agizo la thamani la unyenyekevu, bado hutuokoa, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri njema kwa Mungu. Petro wa kwanza 3 mstari wa 21. Hapo ndipo tunaishia mpaka tutakapoendelea na sehemu ya 10, nadhani kesho kunako majaliwa. Nilete hitimisho la kawaida la siku zote. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Sawa jamani. Machukuzi ya Omega na historia ya kanisa 20,000. Pambano Kuu 15,000. Badiliko la kupokea utatu 5,000. Na Iwe Nuru, historia ya Biblia ya kutengana 6,000. Shirika la Kanisa la Mungu 6,000. Juu ya Mwamba Huu 6,000. Neno Alifanyika Mwili 8,000. Sambamba na hivi Mbingu Zilishuka Chini sehemu ya kwanza na ya pili shilingi 21,000 kila kimoja. Omega ya Uasi wa Kuogofya kwa Waadventista wa Sabato 16,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ukate shauri. Sina jinsi ya kukampeni mbali na kukuwekea facts kama zilivyo na kukukaribisha kwamba kama uko tayari twende, lakini kama wewe ni mvivu basi. Sema pia angalia tovuti yetu yani www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namna zinazopita kwenye skrini.
Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au sadaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, shilingi na dola ndizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na somo la patakatifu, yaani uchumi wa wana wa Israeli na jinsi unavyoweza kutusaidia katika kukubali kafara ya Kristo. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunajiweka wakfu mikononi mwako tukiomba ya kwamba kupitia hizi kafara za wana wa Israeli, hebu tujifunze kuwa na upendo na kumpenda Kristo ambaye alikuja akatufia dhambi zetu. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.